Moja ya mambo muhimu ambayo tunatakiwa tujifunze au kila mmoja wetu anatakiwa ayajue ni kupambana na changamoto anapokutana hali ya kukataliwa. Watu wengi wamejikuta hawawezi kuendelea kusonga mbele na safari ya kutimiza kusudi la maisha yao kwa sababu kuna mahali wamefika wamekataliwa, kuna mahali wamefika wakaonekana kwamba hawawezi au kile kitu wanachokifanya hakifai. Kwa hiyo maneno yale yamewaumiza mpaka yamepotezea nguvu ya kuendelea na safari tena. Hata wakati mwingine wengine wamekata tamaa na kujiona hawawezi tena. Kitu cha nataka nikwambie kwamba kitu kizuri na chenye faida na chenye kukutoa mahali ulipo kwenda mahali pengine ni kile ambacho kinakuwa na changamoto kubwa. Kumbuka changamoto kubwa unayokutana nayo leo hii katika kile unachokifanya iko sawa na nguvu itakayotumika kukutoa wewe hapo ulipo utakavyotatua hiyo changamoto ya kukataliwa. Kwa hiyo usikimbie changamoto ya kukataliwa. Simama pale ulipo, halafu naenda kukwambia nini ufanye unapokutana na changamoto ya kukataliwa. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulifanye unapokutana na changamoto ya kukataliwa ni kwamba toa ofa. Tunaona watu wengi wanapokutana na changamoto ya kukataliwa, kama ni kwenye biashara, kama ni kazini, wewe wanakimbia, wanashindwa wafanye nini. Lakini leo nataka nikwambie, kama kwenye biashara yako toa ofa. Kama ni kwenye biashara, toa bidhaa ile ile, unaweza ukauza kwa bidhaa ile ile, lakini ikawa bidhaa yako ni bora, au ukawa ni bidhaa ile ile afu ukashusha bei kidogo, au ukawa na bidhaa ile ile ila ukatafuta bidhaa nyingine ambayo unaweza ukaviuza vyote kwa wakati mmoja. Hiyo ni namna moja ya kushinda kukataliwa. Ikiwa katika mahusiano, angalia kuna vitu ambavyo unatakiwa upunguze. Kuna mambo ambayo mpenzi wako au hayapendi, hebu yatoe, yapunguze. Jaribu kufanya kila anachokitaka yeye ukifanye. Jaribu kusikiliza nini anataka na ufanye kila anachotaka. Maana kwa kufanya vile utaendelea kumshikilia, utaendelea kuwa naye na kumfanya awe karibu na wewe kwa sababu ya kufanya vile anavyotaka. Kumbuka, mafanikio yako yanategemea na nini unachokitoa na wale wanaokitumia wanataka nini. Kitu unachokitoa kikiwa sawa na uhitaji wa wale wanachokitaka, hakika hakuna mtu atakayekukataa. Hilo ni jambo la msingi sana. Angalia ni nini ulichonacho na mahitaji ya wahitaji wako ni yapi, yanaendana. Kama yaendani, jaribu kutafuta namna ya kuweza kutengeneza yale mahitaji yaendane. Kile ulichonacho kiendane na uhitaji ya wahitaji wako. Kitu cha mwisho ambacho natakiwa ujifunze katika hili unapokutana changamoto ya kukataliwa, lazima ujifunze kuongeza thamani. Ongeza thamani. Kwa mfano, wewe ni mfanyakazi kwenye taasisi fulani, una ujuzi, pengine wewe ni dereva, lakini pia haujui gari ikiharibika mpaka lazima ulipeleke kwa fundi. Basi ongeza thamani kwa kutafuta ujuzi wa kutengeneza baadhi ya vitu. Sio kila kitu kinachoharibika kwenye hiyo gari lazima ipeleke kwa fundi mwingine. Lakini ukiwa na ujuzi huo kwamba wewe ni dereva na ukaweza kutengeneza lile gari, hata ukiwa mahali popote pale limeharibika, pengine umetembea na bosi wako ikaharibika, ukashuka ukatengeneza ile gari mkaendelea na safari, utapata thamani kubwa na utaonekana mtu wa maana sana, pengine hata mshahara wako unaweza ukaongezwa. Kwa hiyo naomba uongeze thamani. Ikiwa ni kwenye biashara yako, leta bidhaa zingine zinazofanana na kile unachokifanya. Fanya hivyo. Ikiwa ni kwa mpenzi wako, jaribu kuongeza upendo, jaribu kutengeneza mazingira ambayo itakufanya yeye aendelee kuwa pamoja na wewe. Kumbuka, nguvu inayotumiwa kukataliwa ni ina nguvu sawa na nguvu itakayotumika kukubali wewe mara utakapopunguza zile changamoto zako. Jambo la mwisho nalotaka kukuambia kwamba kukataliwa sio mwisho wa ndoto zako. Usikubali kukataliwa kuelezee maisha nini hatima ya maisha yako. Usikubali kukataliwa kuelezee hatima ya maisha yako. Kila siku kunapokucha, jaribu kujiuliza swali hili: je, ni kitu gani nitakifanya ili niweze kutoka kwenye changamoto ya kukataliwa ninayokutana nayo?
Ukipata majibu ya hili swali, hakika utafanikiwa na utafika mbali na hautakuwa wewe kama ulivyo leo hii. Hata hii video unayoisikiliza, ukija kuisikiliza tena utasema sijui kama ulichokuwa nakizungumza ni kweli, lakini nachokwambia ni kweli. Hebu jaribu kufanya ninavyokuambia, hakika utafanikiwa na utafika mbali. Wewe sio mtu wa kushindwa, wewe sio mtu wa kukata tamaa, wewe ni mtu wa kufanikiwa na kufika mbali, mtu wa kutimiza ndoto yako. Kumbuka, kutimiza kusudi la maisha yako ni wajibu wako. Hakuna mtu atakuja asimame ili aweze kutimizia kusudi la maisha yako. Na cha ajabu, Mungu anasema kila mwanadamu aliyepo duniani ana makusudi yake. Kwa hiyo usiache ndoto yako, kwa sababu ndoto yako kuna kusudi ambalo Mungu amekusudia ulitimize kwenye dunia hii na uache alama utakayokumbukwa hata utakapokuwa umekufa katika ulimwengu huu. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili baadhi ya watu pia waweze kusikiliza na kujua nini wanatakiwa wafanye wanapokutana na changamoto ya kukataliwa. Kumbuka, mafanikio pia inategemea na uwezo wa kupambana nao, inategemea na uwezo wa kutatua changamoto unazokutana nazo katika safari nzima ya kuweza kutimiza kusudi la maisha yako. Asante.